Bila shaka ubuheri wa afya, unaitazama BONGOCONT Bongo Connect. Huu ni wakati mwingine tena kwenye mic, mimi naitwa Samba Harmonize kwa mara nyingine tena. Ule ukimya ustaarabu ambao wabongo wengi sana walikuwa wanamsifia, watu wengi walimpa kichwa kwamba bwana mdogo ametulia, mzee baba amesimama kwenye mstari na vitu kama vile pale. Lakini pia ikumbukwe kwamba Jacqueline Wolper, mama Wolper, hapo juzi kati alitangaza kwamba penzi la Harmonize jinsi gani linamtesa, penzi la Harmonize linamfanya bidada huyu Madam Jacqueline Wolper, sister yetu, ashindwe kupata usingizi kutokana na vitu vizito ambavyo labda ameipata kutoka kwa Konde Boy toto fulani hivi toka pande za Mtwara Mtwara huko. Moja kati ya kitu kibaya na kikubwa ambacho Harmonize amefanya au amedisappoint wale watu ambao mlikuwa mnamwamini ni kwamba saa 6 imeshapita, yani sikukuu ya wajinga na watu ambao hawana akili. Kiukweli ni kwamba Harmonize Bwana Tembo ameweza kufumaniwa na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Nicole, ni yule video queen ambaye anaonekana kwenye video ya Bedroom. Moja kati ya bidada ambaye mtazamaji, hata wewe ukimtazama kwa kweli kama una hisia za kibinadamu, ni moja kati ya mwanadada fulani hivi mwenye shape lake, mtoto fulani kutokea pande za kwa Madiba kule South Africa NSA, amenona ile mbaya. Lakini Konde Boy hajabaki nyuma, ameamua kuiwakilisha nchi pande za SA kama ambavyo Simba Diamond Platnumz amekuwa akifanya kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania kwa kina dada tofauti tofauti. Lile jini la Wasafi linamnyemelea Harmonize, lile jini la mapenzi kutoka Msafini kule, naona bado jeshi amehama nalo mpaka amekuja nalo huku kwenye Konde Gang. So mpaka muda huu mimi ninavyoongea na wewe ni kwamba Harmonize na Sarah tayari bibi Sarah amemunfollow bwana Konde Boy kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nafikiri hii inadhihirisha ni jinsi gani, lakini wambea wamefika mbali zaidi, wazee wa kuchungulia, wazee wa macho wanasema inadaiwa kwamba bibi Sarah tayari hata pande za WhatsApp kule amemblock bwana mkubwa Harmonize, kwa hiyo hawana mawasiliano yoyote. Ikumbukwe bibi Sarah ameonyesha mapenzi mazito sana. Wapo watu wamefika mbali wanadai kwamba bibi Sarah alihusika hata kwenye ulipaji wa zile shilingi milioni 500 ambazo bwana Konde Boy Jeshi alikuwa anatakiwa kuzilipa kwa ajili ya mkataba wake ambao alikuwa nao Msafini pale. Muda huu ukweli uliobaki ni kwamba bibi Sarah inaonyesha wazi kabisa, ukipita kwenye kurasa za Instagram pale tayari amesha unfollow mzee baba Harmonenga Harmonize. Lakini pia ikumbukwe siku za nyuma hapo kati bwana Jeshi Tembo aliweza kuposti moja kati ya ujumbe akimsifia yule video queen. Kiukweli mtazamaji, kama wewe ni wa kike huwezi kupenda yale maneno ambayo alikuwa ameandika Konde Boy, anamsifia sana yule video queen. Aliongea kwamba moja kati ya shots, moja kati ya video na moja kati ya scene ambazo zilimpa tabu sana ni kushuti na yule bidada. Akamsifia kwamba bidada ni akikumbuka jinsi anavyonukia, ni harufu yake kama jini, unajua, yani msifia sana. Unajua mwanamke mwenye wivu ile roho inauma. Watu walijaribu kufika mbali kwamba labda bibie Sarah kwa sababu Kiswahili hakipandi, inawezekana hicho kitu kimekupita pembeni, lakini tafuta hata mtu ajaribu kufanya translation kidogo hapo uelewe. Bwana wako anamsifia mwanamke mwenzako afu bonge la bidada. Au ukimchukua Sarah na Nicole ni kwamba Sarah sifa yake kwenye uzuri wake, labda sifa yake yule ni mtu fulani, watu weupe kule nchi za watu, au ukijumlisha rangi yake yeye na bwana Jeshi, kwa sababu Jeshi ndio zile rangi zetu za Kiafrika, Afsala rangi zetu zile za gold, rangi zetu fulani wanaitaga za dhahabu kutoka kule kwa wenzetu. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Harmonize na Sarah walifunga ndoa. Ile ilikuwa ndoa fulani tu ya chini chini ambayo kiukweli mpaka sasa hivi watu wengi hawaamini kama ilikuwa ndoa, kwa sababu ndoa fulani ambayo ilikuwa ni comedy, mimi naweza nikasema. Wazazi pande zote walikuwa hawapo, yani kwamba labda wazazi wa Sarah walikuwepo pale, mama yake na nini na nini, watu wengi hawakuwepo, yani ilikuwa ndoa fulani tu ya kiuniuni, lakini Harmonize alidai ile ni ndoa ambayo ameifunga. Sasa Kikubwa pia kingine cha kukukumbusha mtazamaji wa BONGOCONT ni kwamba Harmonize ameandika kwamba ndoa za ujanani ni mbaya sana. Yaani anajutia kumwoa mtoto mweupe Sarafina, anajutia sana kukaa na mtoto mweupe kama yule pale. Mtoto mzuri inadaiwa ashaingia madeni sana kumlipia hata madeni yake yale ambayo alikuwa anadaiwa Msafini pale na mengine mengine. Wanazengi wanadai kwamba bibia Sara aliwajibika sana. Ukimtizama Sara anaonekana kabisa ni moja kati ya kina dada ambao wanampenda sana Harmonize, yani anampenda in real, japo wazungu inadaiwa watu weupe weupe wale ni kawaida yao sana, wana mapenzi fulani ya kweli, ila wabongo sisi mara nyingi ndo waga tunapuyanga. So Harmonize anapendwa sana na mtoto mzuri Sara, lakini nilijua tu one day itatokea. Harmonize bado ni kijana mdogo, afu ndo kwanza kabisa umaarufu unamjia kama hivyo. Lakini pia mtazamaji, nikijaribu kukukumbusha baadhi ya kitu, kuna mdada mmoja alitrendi mtandaoni siku za hivi karibuni, alikuwa analipiga libwana fulani hivi, jamaa fulani hivi ilikuwa linadai linafanana fanana na Harmonize hivi, akawa analipiga piga mikofi hivi kichwani, akawa na remind ulinongoza mtandaoni ukadai we Harmonize na vitu kama vile pale. Sasa ile inaonyesha tu jinsi gani kwamba kina dada wanashoboka sana na mastaa. Kwa hiyo watu kama kina Harmonize, kina Konde wanatongozwa sana na kina dada, lakini wanahimili mikiki mingi. Sasa nilikuwa najiuliza kwenye ile video ambayo amefanya Harmonize na yule bidada Nicole, kama unamfuatilia vizuri Nicole kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni wazi kwamba ukifuatilia na ukiangalia vizuri picha zake unajiuliza kwamba hivi Konde Boy kweli jeshi la mtu mmoja, toto la Kimakonde lile litakuwa limevumilia kweli? Maana yule mtoto si haba, ni mtoto mmoja, wale tunaitaga namba 8, ile ni namba 8 yenyewe kabisa, 8 fulani hivi, sio ya kuchorwa, ile imekaa mwilini kwa bidada Nicole. Bonge moja la namba 8 amekaa nalo bidada Nicole pale. Lakini pia kingine cha kukukumbusha tu ni kwamba Harmonize mpaka sasa hivi hajawahi kuongea kitu chochote kuhusiana na mambo ya mtoto yeye na Sara, kwamba wana mpango wa kuzaa lini au vipi. Inawezekana Konde ni kweli alikuwa anapenda tu mushkeli na pesa fulani hivi kutoka kwa bidada Sara, lakini hakuwa na mapenzi kihivyo. Jeshi kwa muda huu sasa anataka kutuletea bidhaa moja kule. Lakini pia kitu kingine cha kukumbusha ni kwamba Konde amefumaniwa na Soma Siara. Ipo video kabisa, bwana jeshi kafumaniwa. Ukiangalia hapo unaona kabisa kuna fumanizi ambalo limekuwa likiendelea hapo, ni nje nyumbani kwa bidada Nicole ambako anaishi. So inadaiwa kamficha bwana jeshi ndani, kamficha ndani Konde Boy ili waendelee kumalizia sini zao za bedroom, mambo ya bedroom. Nyimbo hizi za wasanii hawa kaka zetu muda mwingine zinakuwa na mambo mengi sana. Lakini pia kumbuka Simba mwenyewe the CEO kutoka Msafi pale alishutumiwa kutoka na video queen wake bidada wa kwenye songi la Jeje. Moja kati ya kina dada pia ambao walifanya vizuri sana kwenye ile ngoma mauno mengi fulani hivi. So lakini pia Jeshi kweli mtoto wa chui ni chui tu, kwa sababu Jeshi inaonekana tabia zile za kule hajaziacha. Ndio maana muda huu ameamua kufanya vitu fulani na bidada Nicole. Mwanamke ni kazi sana kumfuatilia mwanaume wako, na nafikiri Sara kama anampenda Harmonize angetulia na kuendelea kuangalia kama wao wanapendana, kwa sababu kumfuatilia hatoweza mpaka mwishoni. Harmonize hawezi kuwa ametulia 100%, hasa kwa video queen kama yule. Kiukweli ni mmoja kati ya kina dada ambao mtazamaji, ukiwatizama unajiuliza hata ile video wakati wanashuti shuti, Harmonize mwenyewe ameongea kwamba zile scene za chumbani zilimpa tabu sana, hasa ile harufu akikumbuka ya yule mtoto kwanza anavyonukia. Kina dada hawa, adui wa mwanamke siku zote, mtazamaji, ni mwanamke tu. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Kama imefikia Nicole ameamua kumnyosha bidada Sara, na alikuwa anajua tu kwamba Harmonize anatoka na bidada Sara, kwa hiyo ameamua kumnyosha kwa sababu ni penzi fulani hivi ambalo sio la kujificha, lipo hadharani.
Lakini midada Nicole ameamua kuingilia kati kuweka vitu sawa pale, ili mradi yeye na jeshi waweze kufanya vitu vyao. Kwa hiyo Konde Boy kwa muda huu inawezekana kabisa amesha kula utamu, ameshaonja utamu ambao pia ameimba bidada yetu mmoja katika nyimbo yake fulani. Kwa hiyo Konde, sisi ni watazamaji tu, hatuna mengi sana ya kuongea, ya kwetu sisi macho na tunatizama nini kinaendelea. Hili ni penzi, na moja kati ya vitu ambavyo watu wanavisubiria, wanataka kuona bidada Sara atachukua maamuzi gani baada ya hichi kitu. Achana na mambo ya kumunfollow Harmonize, achana na mambo ya kublock sijui nini. Kuna yale maamuzi hata ya kunywaga kunywaga tusumu na nini, sijui kama wenzetu kule wanauto tutabia, lakini kibongo bongo boyfriend wako akishakufanyia vitu kama hivyo vya dharau, cha kwanza unachukua chukua na koroga koroga vya koroga, kama unamkubali basi unafanya jambo. So tunasubiri kuona bidada Sara kama atajihusisha na vitu vya koroga koroga, au ndo amezira, au ndo atapata bwana mpya atajitupia tupia kwenye mtandao au vitu fulani. Ya kwetu sisi macho wanazengwe na wambea, kazi yetu sisi tunasubiri tu tuone vitu vimeripuka, afu tunaripoti hapa TZ Bongo Connect. Basi mtazamaji, waendelea tu kusubscribe na like na share, kwa sababu tunakuaga na ile vocha yetu ya buku kwa mtu wa kwanza kutizama Bongo Connect. Basi huu tutakutana wakati mwingine. Huyu ni Harmonize ambaye ametuletea kitu fulani cha kufurahisha siku ya leo. Mimi naitwa Sam.